Moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Columbia, South Carolina. Kama mnavyoona katika bana letu linavyotembea hapo chini, ni kwamba katika historia hapa Marekani, katika uongozi wa Joe Biden, kwa mara ya kwanza kabisa katika historia hapa Marekani, Native American mwanamke amechaguliwa kuingia katika, niseme tu kwa nchi za Kiafrika tunaweza kusema ni kwamba katika baraza la mawaziri la hapa katika serikali ya hapa Marekani kama waziri wa mambo ya ndani. Hii ni historia kubwa sana kwa Native Americans ambao wao ndio watu wa kwanza kuwepo katika bara hili la hapa Marekani, na katika mwaka huu 2021 wameandika historia ya mwanamke wa kwanza Deb Haaland kuwa yeye ni secretary wa niseme wizara ya mambo ya ndani katika taifa kubwa la hapa Marekani. Katika hii ni historia kubwa kabisa ambayo itaandikwa katika hii taifa hili kubwa la hapa Marekani, ukizingatia ya kwamba Native Americans wao ndio walikuwa ni watu wa kwanza kuishi katika hili bara la Amerika ya Kaskazini hapa Marekani. Kwa hiyo katika makabila ambayo yapo ya Native Americans ambao ni machache sana ambao yako katika reserves hapa Marekani, wamepata moja ya kuwepo kwa mawaziri au cabinet secretary ambaye atawakilisha katika wizara ya mambo ya ndani katika serikali kuu ya hapa Marekani. American Swahili News na Swahili Villa Online TV ni moja kwa moja wanakuleteeni taarifa hii, ni kwamba Deb Haaland atapigiwa kura na baraza kuu la Senate hapa Marekani saa 11 ya jioni katika siku hii ya leo, ambapo ndio ratiba imewekwa ya kumuidhinisha kuwa niseme waziri wa mambo ya ndani ya serikali kuu ya hapa Marekani katika uongozi wa Joe Biden na Kamala Harris. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo tunawaleteeni moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Columbia, South Carolina. Hii ni American Swahili News ikishirikiana na Swahili Villa Online TV kutoka katika jiji la Washington DC. Kwa hiyo hii tu ni maendeleo, ukiangalia ni kuwaleta watu wote kwa pamoja katika taifa hili la hapa Marekani na kuweza kuchagua na kuweka watu wenye matabaka mbalimbali kuanzia watu weusi, wazungu, na sasa hivi Native Americans wamepata nao kuwa na waziri au secretary katika cabinet ya Rais Joe Biden na Kamala Harris. Taarifa hii inakuja moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Columbia hapa Marekani, na vile vile tukiangalia hali, tukiingia katika hali ya hewa ambayo inaendelea sasa hivi Marekani, tutapata mvua za hapa na pale ambazo zitaweza kunyesha kwa kipindi kirefu, karibia wiki nzima katika taifa hili la hapa Marekani. Kwa hiyo basi tunarudisha moja kwa moja matangazo yetu katika studio zetu za kule Washington DC.